Presidenti wa timu la kandanda ndani mwa tarafa ya Moba, Moba Sport, amesema lipo tayari kushiriki michezo ya kuwania ubingwa wa jimbo la Tanganyika msimu huu 2019 bila shaka. Fidel Byamungu amesema hayo huku kukiripotiwa na tatizo ndogo kulikumba timu hilo baada ya shirikisho la kandanda tarafani kulipa malipizi na kuzifuta mechi tatu kwa makosa ya kumchezesha mchezaji mmoja kinyume na sheria ya kandanda. Mnaofuata kwa sasa ni makala Amani Leo yanayomulika maandalizi ya timu la Moba Sport kwenda kushiriki mitihani ya michezo ya kandanda kuwania ubingwa wa jimbo la Tanganyika msimu huu wa 2019. Nikiwasabai na kuwakaribisheni, msimulizi wenu ni mimi Isidoro Kashulwe inayowaletea makala hayo kunako Star Extension Media kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Timu la Moba Sport lipo tayari kushiriki mitihani ya kandanda kuwania ubingwa wa jimbo la Tanganyika msimu huu wa 2019 bila shaka. Hayo ameyasema mkuu mwangalizi wa timu hilo Fidel Byamungu. Byamungu amesema hakuna shaka lolote kwa timu hilo linashikilia nafasi ya kwanza kwa mitihani ya kandanda ya tarafa kuwania nafasi ya kuchezea ubingwa wa jimbo, ingawa kupewa makosa na kufutwa mechi tatu kwa makosa ya kumchezesha mchezaji mmoja kinyume na sheria ya michezo ya kandanda.
Sababu ilitokea équipe ipate forfait, nilikuja nikakuta renye yangu ya mbele ilimuuzisha mchezaji wetu anaitwa Idi Makololo, akamuuzisha mjini mu territoire ya Manono. Wakati walimuuzisha kijana akaenda kuchezea Manono mu équipe ya Zoe, alicheza pale, alafu wachezaji wa pale wakafanya fujo, wakapiga entente ya pale sefumo pale, wakaipiga wakasuspendre 12 mois. Alors wachezaji wote wakakuwa hawana kazi, ikabidi joueur wangu Makololo nimurudishe achezee timu letu, sababu kule hatumiki tena. Sasa kwa kuwa nimupate mimi, nikabidi nimkamate sekretari wangu Teofile aende Kalemie, aende aione entente kubwa ambayo inaiangalia Tanganyika nzima, awaambie shida za ule mchezaji na wapatie pesa. Kwa kweli nikampatia na pesa, kampa $50 apeleke pale pale, waende waangalie kisi ya kutuandikia transfer break, joueur arudie acheze na aisaidie timu letu. Afu yeye sekretari kufika Kalemie, wakaongea na président pale anaitwa Merinos, wakampatia pesa, akambembeleza kumpa dola 10. Zile zingine akaziweka mfuko wake wa nyuma bila kujipasha mimi kiongozi wake. Alafu huku wakaandika fasi ya sekretari wakaitia peo, na wakati seki alikuwa pale kwa ile entente kuleta barua hapa kuiprésenter kusefumo hapa kwetu Moba, wakainéglige kama manormes hazikuenea, ikabidi waipige équipe yetu forfait, lakini nilikuwa napitia munjia nzuri kwa kuwa équipe iendeke vizuri sipate shida. Nawaza ni hivyo kiongozi.
Na unafikiri baada tu ya kupigwa hiyo forfait timu lenu litakwenda kuchezea mitihani ya jimbo ama pengine basi timu lenu litabaki?
Kama vile kiongozi mimi nilinungunika sana na nikasirika nilipotoka safari zangu kwa kutafutia équipe vifaa vya kucheza marato. Nikafika Kalemie, nikamtafuta yule kiongozi anaitwa Merinos kama vile kuweza wa entente. Alafu nikamuona nikamwambia kama aniambie sababu ya nini ataniandikia burofa pamoja na sekretari wangu waende wakapigwe forfait kwetu kumoba. Akaniambia hapana, nilivifanya kweli vilikuwa sawa, lakini yawezekana kule wananipinga, lakini vile mnafanya recours mfanye amo caution, niangalie gisi gani ya kusaidia ili équipe yenu iwe imara. Afu nilijitahidi nikaingia kwanza ku Maison Canal Plus nikawakopesha pesa zao dola 50. Ile dola 50 nikampatishia kama vile caution. Alafu akaniambia kama kila kitu lazima kiboreke na wanirudishie haki yangu ya maforfait na équipe cheze marato Kalemie, lazima niwe pale le 25 mwezi wa pili.
Ili kuchezea mitihani ya jimbo imekuwa lazima kuwakusanya wachezaji waliogawanyika baada ya timu hilo ambalo ni timu kubwa katika tarafa ya Moba kuzofika muda fulani kwa udhaifu wa uongozi bora ndani mwa timu hilo.
Timu yangu kama vile Moba Sport kilisababisha wasambaratike Wakuleza wakweli walikuwa mwanzo, kama ni njala sijajua, kama ni ukosefu sijajua. Walienda Lubumbashi wakapewa pesa, wale wa manajeri wetu kutoka Amerika waliwasukumia pesa, na wengine viongozi hapa kwetu Moba waliwapatia pesa. Wakati walizipata wakapenda kutia kumfuko wao wa nyuma wenyewe, wakawasahau wachezaji. Wachezaji walipoona vile wakachanganyikiwa, wakaona sio vizuri, wakasambala.
Tuseme ni uongozi umekuwa mbaya.
Na hisi hivyo kama vile mimi naona uongozi mbaya.
Hadi sasa pamoja na maneja wao kutoka Marekani, mkuu wa timu hilo wanafanya kila kiwezekanalo ili kuhakikisha timu hilo linajihami kuchezea mitihani hiyo.
Timu yangu nilikamata hapa nakuta prezamu alikuwa nayo anaitwa Kiesa. Afu Kiesa alienda na ekipe kutoka nayo hapa kwenda Lubumbashi. Afu Lubumbashi alichezesha ekipe kurudia akaiacha munjia. Bajwere bakasambala bakawa tena habakurudi bote Moba. Wakati ekipe Sekretari Teofile na mfuasi wake Auguste wakanibembeleza, wakaniambia ekipe niwasaidie ili niisimamishe tena. Na kwa kweli ekipe nilibamba, nilianza kuwarudisha wachezaji ambao waliachwa Lubumbashi, wengine walisambaza kwenda Tanzania. Niliwarudisha sana mmoja mmoja, na wengine nikauza wakina Ngalala wa ekipe ya Nazis, nikarudisha wakina Pekari kupatosha Kurome. Nilijitahidi sana kufanya gharama ili ekipe yetu isimame, na kwa kweli leo ekipe iko imara na mategemeo kwa ekipe itafanya kazi.
Byamungu amoji kwamba hakuna vizuizi vyovyote vitakavyofanya timu hilo kutoshiriki mitihani hiyo. Kwa mashabiki pamoja na wafadhili wanashauriana kuimarisha timu hilo.
Kwa kweli pesa ambazo nilizitumia kwa kuwa nifanye hiyo kampuni na kuwarudisha wachezaji wetu, kuna mtu ambaye ananiamini kwamba mimi naweza nikamsaidia kesho au anisaidie leo, akawa amenikopesha kwanza zile pesa ili nisaidie kwanza timu, huenda timu likiwa na mafanikio mbele nikamrudishia pesa zake baadaye. Na kwa hiyo niliifanya, na kwa sasa inaonekana kuwa yeye ni sponsor wangu wa pembeni, sijui. Na kwa sasa hizo pesa zote nilizifanya zinafika karibuni 2000 na vitoto juu nishavifanya, na ninapenda nifanye mahesabu baadaye ili niwatumie wa kiongozi wangu ambao wako mbali. Nina wa president wa kwangu ambao wako Amerika, lazima niwapashe habari kama gharama ninazifanya na ninatosha sehemu fulani, lazima waijue. Nilienda Kigali, nilirudi nienda Bujumbura, nikazunguka pale Bukavu kwa sababu ya timu langu la Moba Sport. Nienda kuwatafutia vifaa, tafuta mavareze, tafuta mabutine, tafuta mashwazible, tafuta matiko za bafan ili bafana nao wakikuwa pale wakivala jezi inaandikwa Moba Sport, wajulikane kama ni timu letu la Moba Sport. Kile ndio kilinisababisha zaidi nitoke nje ya tarafa letu la Moba.
Ni kusema hivyo vitu umevipata?
Vile vitu ninavyo kabisa, ijapokuwa meli iliviacha nyuma, lakini nafika hapa Jumapili ijayo vitakuwa hapa, nitakuonesha kwenye redio yako, utavikata tena kwenye video, utawasambazia wa ndugu zetu. Kwa sasa hivi sijaona kitu ambacho kitanizuia, isipokuwa sababu wa manajere wangu walinituma nini nitafute vifaa vya timu na nilikuja navyo. Kwanza moja inaenea, pili kuna bakia wao watanijibu, sababu najua kama wananijibiaga na hawajawahi kubaki nyuma. Watakaponijibia kila kitu kitakuwa sahihi, nitakwambia tena nyuma ya hapa nitakupasha kitakachoendelea.
Ili kuimarisha timu hilo itakuwa lazima kuunda kamati jipya baada ya kamati la awali kuvunjika kwa visa mojawapo la kuwapo na ufisadi kwenye matumizi hasa ya fedha.
Wasishangae kusikia wale wa sekretari nao nimewatimua sababu hawakunitendea haki nilipotoka. Na kama nilipotoka kuwe na niliwaachia timu kama vile waiongoze kama mimi. Alafu nilipowaachia nikawaachia na pesa za kuiongoza timu, waliziharibisha bure na pesa wakaweka mifuko yao ya nyuma, afu tukapigwa maforfait ile. Isipolikuwa mimi ujanja wangu kuwarudilia tena kule kutimu kubwa kule, huenda hatungecheza marato. Sasa kwa kubaki na wale wadhaifu lazima niwatoe nje. Sasa kia msingi naomba nipate kwanza wafuasi ili niunde kamati vizuri, Niwe na conseiller, niwe na president Sego, niwe na maandishi wale wa uhakika, unaona.
Mitihani ya kandanda kwa nia ubingwa wa jimbo la Tanganyika inatarajiwa kuanza ifikapo Mechi 3 mwaka huu wa 2019 huko mjini Kalemie. Ni hapo natimisha makala Amani Leo yaliyomulika maandalizi ya timu la Moba Sport kushiriki kwenye mitihani hiyo. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukia na Coordinator Manager Christian Berogane na wote walioshiriki makala hayo. Naitwa Isidore Kashulwe niliwaletea makala hayo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.